Wewe.
Moja wewe, Wapemba wamecharuka. Yahe
Mpemba ana njaa huyu.
yahe, na mimi niko kwenye singeli huku, nataka twende wote mjini.
Okay, asante DJ Mrisho, asante DJ Mrisho. Bwana, Wapemba wameamka bwana.
Wapemba wameamka, wameamka.
Lakini unajua nilikuwa nataka siku moja nimwambie mshikaji. Mshikaji waga anasema Mpemba mmoja tu, si ndivyo eh?
Ndio.
Sasa na huyu mtoto Zuchu si Wapemba wawili wamekuwa wawili jamani.
Sasa hivi Wapemba wawili.
Bwana, kama kawaida, kama kawaida.
Hili ni kopo jipya.
Tayari kuna wanetu wameshaanguka hapa ndani ya kibati cha Uruguay. Nakuaje, nakuaje, nakuaje?
Haina noma mzee, niambie kama kawaida, kama kawaida.
Mzuka mwingi. Karibu sana kibati cha Uruguay.
Ile ile baba.
Unaitwa nani mzee?
Oh, mimi nakwenda kwa jina la Dola Mia.
Dola mia.
Dola?
Dola mia.
We, unayo?
Dola mia.
Una dola 100 hapo?
Nimeuza nini? Tafutie mteja wa figo tu hapa.
Uipate dola 100. Hatari.
Inakuwaje mzee?
Kama kawa bro.
Uko poa?
Niko poa sana.
Unafanya singeli?
Yeah.
Au sio? Singeli ipi mzee?
Mimi napiga ladha kama kawaida.
Ladha kama kawaida.
Muziki wa biashara.
Uko na mwana hapo?
Huyo hapa ni meneja wangu anaitwa Abelo na meneja wangu wa pili huyo hapo msaidizi
Asante. Na ndio maana yaani hili jina lina tafsiri kile ambacho amekisema.
Sasa dola mia tuheshimiane. Bwana msikilizaji na mtazamaji wa Kibati cha Uruguay live kupitia Channel 10 Plus.
Dola 100 two managers.
Dola mia akaamua kuja na managers wawili.
Wawili.
Shikamoo dola mia. Lakini pia vijana wa singeli wameamka. Yaani sasa hivi wafanye singeli kinyonge, ma managers na nini?
Hatari, hatari. Bado kuona wiki ijayo mabouncer.
Mabouncer.
Wasanii wa singeli nao wanavimba, wana bouncer.
Watembea na mabouncer. Bwana karibu sana Kibati cha Uruguay.
Asante sana, asante.
Umekuja kutambulisha ngoma yako eh?
Yes, na ngoma kubwa moja sana na imeshaingia mtaani, inaitwa Mwala wa Kichina.
Ishaingia mtaani. Mwali wa Kichina.
Wa Kichina. Yeah.
Okay.
Mwali wa Kichina.
Kabla ya Mwali wa Kichina kuna ngoma yoyote ambayo umeshafanya nyuma afu imefanya vizuri?
Sana sana. Yaani ngoma ambayo imenitambulisha mimi kwenye game inaitwa Uno. Na hiyo Uno, hiyo Uno ilitoka kabla ya Uno ya Harmonize.
Uno. Oh.
Yeah.
DJ Mrisho. Una uno ya dola mia? Uno. Hebu fanya kama kuinania hapo kidogo.
Imeshafanya vizuri hata hapa hapa sana, imefanya sana, yeah.
Chapwa sana.
Uno.
Ishachapwa sana.
Kwa hiyo Harmonize amechukua idea yako.
Siwezi kusema kama amechukua idea yangu kwa sababu
Alikusikia, ngoja dola mia twende taratibu. Mbona kama unamwandafia Harmonize? Yaani kama anamuogopa meneje?
hapana, hapana. Hapana.
Dola mia vipi? Mbona kama anamwandafia mshikaji?
Lakini upo sahihi. Unajua hayo ndo maneno yetu wa Tanzania. Kwa hiyo kama maneno wewe anaishi, kwa hiyo huwezi kumkataza mtu. Uno ni uno lile lile utakaloliongea wewe, utakaloliongea yule ni lile lile.
Lakini kupata wazo, manake kabla dola mia hajafanya uno, mshikaji hajafanya, amesikia kwa uno amekopi.
Wewe swali linakuja, kwani huyo mwenyewe kabla hajaimba mauno ya wazazi wetu, mauno ya babu zetu, si waliimba mauno?
Hapana, inategemea.
Safi sana, safi.
Mauno yameimba mengi, inategemea wewe unaimba uno gani.
Unategemea uno
Kuna uno la Kimakonde, kuna uno la Kichina, kuna uno la
Sawa. Ndio.
la Kizaramo, mambo kama haya.
mauno mengi.
La Kichaga hujalitaja.
We.
Bwana safi. Ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu hii inakuja kutambulisha inaitwa Mwala wa Kichina.
Mwali wa China.
Ni ngoma ambayo tayari imeshafanya vizuri sana, hata hapa pia na imani imeshachezwa sana.
Ndio.
Alafu ni ngoma pia ambayo imefanya vizuri kwenye platform nyingi kibao, imeshashika namba 1 katika platform nyingi, yani kama Boomplay imeshashindanishwa sana na imeshashika namba 1.
Ndio. Ndio. Naam.
Ni ngoma kubwa sana, kubwa.
Okay. Bwana, kwenye kushika namba 1 naomba tukae kidogo hapo.
Yes.
Unajua ukiangalia sasa hivi trending ya muziki sasa hivi wengi wanasema wenyewe kwamba kuna namna fulani hivi watu wanafanya ili mradi tu mtu labda ashike namba 1 au aongoze, sijui afanye nini. Sasa sijajua kwenye ukwetu huku inakuwaje kuwaje mpaka dola 100 anashika namba 1.
Bro, iko hivi, unajua platform ambazo tunauza sisi muziki hazidanganyi mzee. Yaani ni kwamba ngoma ukitoa leo kama itapata stream wengi, ngoma haiwezi kupanda. Yani platform zile ziko automatic kwamba ngoma yako ikifanya vizuri, ikisikilizwa na watu wengi kwa muda mchache, inapanda yenyewe front. Kwa hiyo isiposikilizwa inaenda chini. Kwa hiyo kwamba ngoma ukiona kwenye platform imeenda juu, ina maana kwamba ina wasikilizaji.
Safi sana.
Ukiangalia kwa mfano kama mimi toka nimejiunga kwenye hizo platform ambazo nauza nyimbo mpaka sasa hivi nimekuwa ni msanii namba 6 katika wasanii wa singeli 10 ambao wanalipwa vizuri na Boomplay na platform zingine zote.
Asante. Asante, asante.
Kwa hiyo ni mshikaji fulani hivi ambao natambua anachokifanya.
Safi sana.
Yeah.
Meneja, hatununui views.
Yep. Mimi kwanza
Inavyosemekana lakini.
Inawezekana watu wanao stream pia
Hatununui.
hayo ni mambo,
wananunuliwa bwana.
Nashangaa.
Hayo ni kwa wale ambao wamesomea IT wale. So hatuwezi kuelewa. Kwa mimi siwezi kujua, lakini kwa wale ambao wamesomea IT huenda kawa wako hivyo au huenda wakafahamu, lakini na dunia nao haishi ujanja ujanja, ujue watu wa duniani.
Okay.
Tumejaliwa vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo cha msingi kila mtu anapambana anavyojua yeye. Kama wananunua shauri zao, lakini nafikiri sio kitu kizuri. Kwa sababu tunapoteza mziki mzuri kwa sababu ya kitu kama hicho. Na watu unajua siku hizi wamejitengeneza katika mazingira ya kuamini viewers kuliko mziki wenyewe.
Okay. Yeah.
Yaani watu wanakaa wanajitega mimi nipate viewers wengi. Kwa hiyo wanachokiangalia wao ni kutengeneza biashara. Mtu akishapata viewers wengi, subscribers wengi, anachokiangalia mradi hataki post njicha kibiriti, kesho yeye alipwe. Lakini kuliko mziki wake. Ndio maana watu wanakuwa wanafanya vile vitu sana kutengeneza maslahi.
Ndio.
Ndio maana tunavyosema mziki wetu unashuka ni hivyo. Mimi nafikiri sio tabia nzuri.
Okay.
Waachane nayo. Waache kazi ndio ziwafikishe wanapofanya.
Meneja kasema.
Meneja akasema hakuna wa kupinga.
Meneja kasema kuna
Bwana, mimi nadhani moja kwa moja twende tukaisikilize ngoma ya Dola 100, alafu tuendelee kuenjoy mziki mzuri kupitia mziki wa Uswazi.
kideo kipo eh? Bwana tutatizama kupitia Channel 10 Plus.
Kikali sana.
Sawa.
Kikali sana.
DJ Mrisho, chapa chapa chapa.
Originally boy, Mr. Dola Mia.
Hili ni kopo jipya.
Yeah.
Hili ni kopo jipya.
Nikoletaga barua, nikataka kukoa, we ukanizingua. Mshenga we ukamtimua, ukachana barua, pesa ukachukua. Matusi zarau kibao, takupeleka wapi mtoto wa mwambao? Matusi zarau kibao, takupeleka wapi mtoto wa mwambao? Chai yako asubuhi 100,000, mchana mpaka jioni umeshika 1,000,000. Vocha yako napata Verosa, 500,000,000 ukitaka kuposwa. Vocha yako napata Verosa, 500,000,000 ukitaka kuposwa.
Hili ni kopo jipya. Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Jagula mwali wa Kichina, pakulala huna wiki umeazima. Jagula mwali wa Kichina, pakulala huna makeup unazima.
Kibati cha Uruguay ndani ya Magic FM.
We kumbe mwali wa Kichina, hata makeup unazima.
Kibati cha Uruguay ndani ya Magic FM.
We kumbe mwali wa Kichina, hata makeup unazima. Umekuwa maarufu kwenye jiji la taa, kila kona unadaiwa mikopo.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Ona sura yako inakuja na kata, umepaka mkorogo umedoda, umekuta unagombana kisa kupigana, kulizwa sababu unagombania mabwana.
Hili ni kopo jipya. Hili ni kopo jipya.
Ulipopanga umehama, unachekesha bwana, kodi ya ulipi unashinda kwa waganga. Kigagula mwali wa Kichina, pakulala huna wigi umeazima.
Hiki ni Kibati cha Uruguay.
Jagula mwali wa Kichina, pakulala huna makeup unazima.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
We kumbe mwali wa Kichina, hata makeup unazima. We kumbe mwali wa Kichina, hata makeup unazima.
Hili ni kopo jipya.
Akili yake ya pombe mwache,
Hili ni kopo jipya.
msimshike kalewa mwache.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Akili yake ya pombe mwache,
Hili ni kopo jipya.
msimshike kalewa mwache. Mashalavu kalewa, jamani kalewa.
Hili ni kopo jipya.
Meneja Sakio kalewa, jamani kalewa. Badesti kalewa, jamani kalewa.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Stereo kalewa, jamani kalewa. Basement kalewa, jamani kalewa.
Hili ni kopo jipya.
Kipara naye kalewa. Okay, naambiwa muda msubiri mtwe, masaa siele, dola 100 ndani ya vinondo.
Kibati cha Uruguay ndani ya Magic FM.
J Stereo Chap, wape kazi baba.
Hili ni kopo jipya.
Che che che
We
Hili kopo jipya.
che che.
hatari. Ndo pale unaambiwa jina lako inabidi ifanane na kile unachokifanya.
Ala. Wewe unaitwa Dola 100, alafu tukiangalia mambo yako ya buku mbili jelo.
Huu ni dola 100 lakini unakaa dola 500.
Tusumbua vichwa sisi.
We, huyu ni dola 500.
Unatusumbua vichwa. Hataki kusumbuliwa vichwa.
Hatari.
Bana, mzuka ni mwingi sana.
Sana sana.
Vibe ni kubwa.
Yeah.
Na tunaona safari itakuwa nzuri.
Safari.
Meneja,
Yep.
Umejipangaje sasa kwa upande wako kwa namna moja ama nyingine?
Mimi ninachofikiri katika kujipanga, sisi tunajipanga sana kwa kazi. Lakini tunahitaji nanyi pia mtu support.
Ndio.
Kama hivi ambavyo mnatusupport ili tufikishe muziki kule ambako kunakotakiwa. Lakini pia nataka niwaambie Watanzania. Nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania.
Yeah.
Unajua huu ni muziki ambao ndo tunaishi nao, ambao tuko nao Uswahilini kwetu.
Ndio. Ndio.
Ila shida yetu iko moja katika mashabiki wetu. Mashabiki wetu wengi watusupport katika kutufikisha sisi tuwe juu. Unajua?
Ndio.
Na hii labda kutokana na hali yenyewe ya kimaisha. Kwa hiyo tunawaomba wajitahidi wanunue nunue hivi visimu ambavyo vinaingia huko.
Angalau online kama hii jamani.
Vinaingia ingia online ili watu support.
Mambo ya online kama hii jamani.
Wapeluzi peluzi.
Simu siku hizi zimeshushwa bei unajua. Kama simu zimeshushwa bei, wajitahidi watufikishe kwa tunakotakiwa. Ina maana tunavyowaomba WhatsApp channel zetu, WhatsApp kweli.
Yeah.
Tunavyowaomba watazame, wa view kweli, ili tuangalie na sisi watufikishe katika kitu kikubwa.
Tazamani.
Tutengenezee heshima lakini tusambae. Tanzania ni kubwa ujue, japokuwa dunia yenyewe ndogo anasema au ni maneno, lakini dunia ni kubwa, Tanzania ni kubwa.
Ndio.
Tupambanie mziki wetu. Kwa hiyo Watanzania yoyote anayenisikiliza, huu ni mziki wetu, tuubebe, tukautangaze kwa mikono miwili ufike unakotakiwa kufika.
Au sio?
Kwa gharama
Meneja huyo.
Hatari.
yoyote ile.
Hatari.
Meneja kasema.
Meneja we.
Yep.
Meneja umesema nani wako mimi nipinge mimi.
Hakuna.
Haya nimeuza nini?
We mimi ni nani nimpige meneja?
Mie nani nimpinge meneja? Dola 100.
Yeah.
Dola 100 umejipangaje na unamwambiaje Mtanzania anapohitaji kukusikiliza na kupata ngoma yako anaipataje?
Yeah, kwa mipango yangu mimi ni kuwekeza katika kufanya vitu vizuri.
Ndio.
Kwa sababu unaambiwa sasa hivi muziki wetu ni biashara na biashara yote inahitaji bidhaa iliyoko, yani bidhaa bora sana. Kwa hiyo sisi tumewekeza energy zetu katika kutengeneza vitu vikubwa. Kuna surprise kibao zinakuja, kuna mangoma kibao, ma collaboration kibao. Naomba tu Watanzania waweze kuendelea kustream ngoma zangu, zinapatikana yani zinapatikana katika platform zote.
Platform zote.
Kwa sababu kwa hivi juzi nimeingia mkataba na majamaa ambao wanasambaza ngoma nani Amazon, Google Play, iTunes huko.
Da, noma sana, noma sana.
Amazon.
Dola 100.
Kwa hiyo ni kuanzia jana nahisi ndo ngoma zimepanda kule.
That's good.
Ila kwa wale ambao wana mpango wa kuendelea kumsupport Dola Mia, na wakaribisha pale Boomplay, waendelee kustream ngoma, tuendelee kupata at least hata kitu ambacho kitaendelea kutufanya sisi tuendelee kufanya vitu vikubwa zaidi.
Ndio.
Pia YouTube channel
Yeah.
Hatari.
yangu, nawaambia Watanzania kwamba YouTube channel yangu ya kwanza ile kuna jamaa aliingia tamaa akawa kaiiba, lakini yeye kaichukua kwa
Kachukua.
Watu
sababu
Aja, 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 aja.
wameiba.
yani ni YouTube ambayo tayari ishaanza kufikia yani vigezo vya kulipwa, yani ishaanza kufikia.
Subscriber wengi na nini. Da.
Sawa, kaingia tamaa jamaa akawa ameipiga. Sema tumeanza mpya, ina kama mwezi mmoja hivi, jina ni moja tu, unaandika dola 100, unaacha yani dola 100, unaandika dola, unaacha nafasi, unaandika dola nani 100, 100 ya namba.
Noma. Ndio. Okay. 100, sawa, sawa, sawa.
Au ukiona ni ndefu sana hiyo unaandika tu Mwala wa Kichina, anakuja pale Dola Mia, unaendelea kustream.
Ndio.
Tunaomba wa subscribe channel yetu, endelee kutusupport kama walivyokuwa wana support katika account ya kwanza. Mangoma ndo hayo yapo duniani, mangoma makubwa kama hayo yanakuja.
Na usio.
Namshukuru Mungu sana.
Bwana, sio mbaya wala sio kesi, sisi hatugombani hapa ndani, sisi ni Waswahili na Waswahili sisi tunaishi kwa upendo sana.
Yeah.
Kabisa.
Yaani sisi tuko peace. Bwana, karibu tena Dola Mia wakati mwingine tena.
Asante sana. Asante sana.
Bwana, washikaji, wadau wa muziki wa Uswazi, tumsupportini Dola Mia kama ambavyo amezungumza. Tumfuateni pale kwenye YouTube channel yake, tusubscribe pale tuangalie, lakini pia tumfollow Instagram na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha tunaendelea kuenjoy na muziki mzuri, muziki wa Uswazi.
Yeah.
Haina noma, peace.
Haina noma.
Asanteni sana. Peace, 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 peace.
Umetisha kinoma noma.
DJ Mrisho.
Huu ndo muziki wetu bwana. Uswazi Uswahilini.
Barua pesa ukachukua, matusi zarau kibao, takupeleka wapi mtoto wa mwambao?
We.
Matusi zarau kibao, takupeleka wapi mtoto wa mwambao? Chai yako asubuhi 100,000, mchana mpaka jioni umeshika 1,000,000. Vocha yako napata Verosa, 500,000,000 ukitaka kuposwa. Vocha yako napata Verosa, 500,000. Umo umo.